Leo katika kipindi chetu cha mahaba tumekusogezea njia 10 za kumwandaa demu wako. Hakikisha kama ni baharia mzuri unafahamu hizi njia 10 ambazo utafanya demu wako aweze kufurahia tendo la ndoa, aweze kufurahia mapenzi. Kwa hiyo tumekusogezea hizi njia 10 za kumwandaa demu wako kabla ya kuingiza mwogo wako, ili demu wako aweze kufurahia kufanya tendo la ndoa na aweze kusikia harufu ya nyege, kwa sababu mwanamke ukimwandaa vizuri kabisa lazima utasikia harufu ya nyege. Kwa hiyo tumekusogezea hizi njia 10 ambazo ni sahihi kuzifahamu katika makala yetu hii ya njia 10 za kumwandaa demu wako. Njia ya kwanza kabisa, hakikisha unakuwa mbunifu zaidi. Sio unakurupuka kama kuku, yani usifanane kama kuku. Kuku akitaka kufanya tendo la ndoa anakurupuka. Kwa hiyo tumekusogezea hizi njia za mahaba ambazo zitamfanya demu wako umwandae vizuri ipasavyo, na mwisho wa siku demu aweze kufurahia. Jitahidi kabisa unashika chuchu kwa kama makala inavyosema, jitahidi kabisa unashika chuchu kwa vidole vitatu. Unashika taratibu na papasa, ili unafanya mwanamke anapagawa. Unaona macho mpaka yanarudi ndani. Yani unampapasa kweli kweli mpaka demu anasema da, yani anashindwa hata kuongea kwa yuko wapi. Unamlaza, unampapasa taratibu taratibu taratibu, afu unasugua kile kichuchu taratibu, unashika hata nani mdomo wako, unaanza kunyonya kama mtoto. Ikiwezekana unaweza kujibadilisha kama mtoto, kwa sababu raha ambayo ataipata huyo demu itamfanya apagawe, kwa sababu jinsi utakuwa unanyonya chuchu itamfanya mwanamke hata sehemu zake za asili ziweze kutoka uteute wa nyege. Kwa hiyo mwanamke ataanza kupagawa zaidi, ataanza kurahisi, yani ataanza kuhisi yuko peponi kwa sababu ya raha ambazo anapata. Yani itamfanya mwanamke ahisi kwa ni mwanaume lijari, ni kidume ambacho kinafahamu nini maana ya kuandaa mapenzi. Kwa hiyo hata ukiingiza uume wako au muogo wako itafanya mwanamke ahisi la zaidi. Yani utasikia anasema ah, tamu, kwa sababu anasikia raha zaidi jinsi unavyokuwa unamwandaa demu wako. Hatua ya pili, anza kuchezea makalio. Lakini kuna wanawake fulani hivyo unakuta hawana makalio, yani wana sehemu tu ya kawaida, lakini kwa wale wanazungumza hapa, kwa wale wanawake ambao wana makalio makubwa, hapa ni sehemu sahihi, kwa sababu unakuwa unachezea yale makalio taratibu na binya binya taratibu, itafanya mwanamke aanze kupagawa. Oh, yani kabla hujaingiza nani mwogo wako, utafanya mwanamke aanze kuhisi raha zaidi. Ah, tamu baby, naomba uniingize, nasikia raha. Ni kwa sababu ya kumwandaa vizuri. Yani hakikisha unachezea makalio vizuri, hata kama ni mwanamke ana makalio, unachezea yale makalio alionayo taratibu, unamchezesha taratibu, unashika yale makalio yako, unashuka taratibu na mikono yako taratibu mpaka kwenye mapaja, unakuwa unapandisha, unashuka, unapandisha, unashuka. Demu atahisi raha zaidi na anaweza kukutaja kwa marafiki zake kuwa wewe ni mwanaume mzuri wa kuandaa demu mpaka anahisi raha zaidi. Kwa hiyo ni mwanaume lijali. Nafikiri uweze kufahamu kabisa kuwa hatua ya pili ni kushika makalio vizuri ipasavyo. Hatua ya tatu, asali mpaka mgongoni. Hakikisha hii hatua ya tatu nafikiri unaiona hapo kwenye makala yetu, unampaka asali mgongoni. Yaani unapokuwa unampaka unafanya demu au demu unapokuwa unamwandaa itafanya aanze kuhisi raha zaidi. Unampaka kwenye mgongo, unateleza, unashika ile asali unampaka kwenye mgongo, kisha unaanza kulamba taratibu. Unalamba taratibu huku unashika makalio. Nakwambia wewe kama mwanaume lijali, mwanaume lijali ambaye anafahamu utundu wa kumwandaa demu, demu atahisi raha zaidi. Yani demu atahisi kupagawa kwa sababu kuna mambo moto moto ambayo unakuwa unampa. Demu ataanza kutoa uteute wa nyege, nakwambia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukiwa mbunifu katika kitanda au ukiwa mbunifu wa kuandaa demu, ni vizuri zaidi ukampaka asali mgongoni, kisha ukaanza kulamba hiyo asali taratibu mgongoni, afu unapandisha kwenye uti wa mgongo. Huu uti wa mgongo ni barabara ya nyege, kwa sababu unapokuwa unalamba ile asali unafanya unanyonya zile nyege taratibu, mwanamke atashtuka. Kama ni mara ya kwanza hajawahi kupata hicho kitu, itamfanya ashtuke na ni rahisi kabisa kukubaka. Kwa hiyo ukiwa wewe mwanaume jari na afu unafahamu unataka kumfanya mwanamke aweze kukubaka zaidi, unashika ile asali unampaka kwenye mgongo wake, alafu unaanza kulamba ile asali. Mwanamke kama ana nyege za hatari lazima akubake, kwa sababu kuna raha ya aina yake, kuna raha ambayo inampata mwanamke, na mwisho wa siku mwanamke anahisi kuwa na hamu ya kufanya nini, tendo la ndoa, kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ufanye hii hatua kama mwanaume ambaye ni mbunifu katika kumwandaa mwanamke. Ni vizuri zaidi kushika hii asali ukampaka mgongoni, na kisha siku ukaanza kunyonya taratibu. Utasikia demu anakuambia "Ah, baby, ah."
Atakwambia maneno fulani hivi matamu kwa sababu anahisi yuko katika sehemu nyingine. Utasikia, "Ah baby, ninasikia tamu, nataka uweke." Ni kwa sababu anasikia utamu ambao hawezi kuelezea zaidi. Pia hatua nyingine ya kumwandaa demu wako, ingiza kidole cha kati kwenye kitumbua chake. Hakikisha baada ya kumwandaa vizuri hivyo, unahakikisha unapitisha kidole cha kati mpaka kwenye kitumbua, unaanza kuchezea kitumbua vizuri ipasavyo, yaani mpaka uone uteute wa nyege wote unatoka. Hakikisha kama mwanamume lijali, unashika kile kitumbua, unaanza kukichezea taratibu, unaweka kidole taratibu, unapandisha juu kwenye G-spot, unashusha taratibu, yani itafanya demu ahisi raha zaidi, ahisi raha zaidi. Yani utamwona demu anaanza kupandisha kwema kwa juu juu. Yaani hakikisha wewe mwanaume lijali au mwanaume kidume ambayo ni stahiki, ni vizuri zaidi kufanya hiki kitu. Utamwona demu anahangaika huku anapagawa, anasema maneno ambayo hayaeleweki, ataongea kilugha ambacho hakieleweki kabisa, kwa sababu ya utamu ambao anaupata, kwa sababu ya raha ambayo anaipata. Kwani vizuri zaidi kama ni mwanaume lijari ni kufanya hiki kitu, yani unapitisha kidole mpaka kwenye kitumbua chake, afu unakuwa unakisugua taratibu. Hakikisha unakuwa unakisugua afu unapandisha juu, unakisugua unapandisha juu. Itafanya mwanamke aweze kusikia raha zaidi. Itafanya mwanamke au demu wako uliye naye umempeleka geto aanze kutetemeka kana kwamba ana ugonjwa wa degedege. Kwa hiyo kama una roho nyepesi, ni vizuri zaidi usifanye hicho kitu, kwa sababu demu anaweza kupata ugonjwa wa degedege hapo hapo na mwisho wa siku kajikuta huko katika hali tete. Lakini ni vizuri zaidi kama mwanaume lijali, chezea kitumbua chake mpaka aone ugonjwa wa degedege umempanda, yaani ataanza kutetemeka kana kwamba jasho linamtoka. Ni vizuri zaidi utamwona demu anaanza kupagawa kama anakumbatia mpenzi, niko vibaya, anahema kwa pupa, yani kwa sababu anasikia la mstarehe wa kujihisi unapokuwa unamwandaa vizuri. Pia hatua nyingine ya kumwandaa vizuri, sogeza mdomo wako kwenye sikio. Hakikisha baada ya kumwandaa hiyo unasogeza mdomo wako. Nafikiri hata kwenye makala unaiona jinsi hatua zinavyofuata. Sogeza mdomo wako kwenye sikio. Hakikisha unasogeza mdomo wako kwenye sikio kana kwamba unataka kumwambia neno lolote. Alafu unaanza kama vile unaongea na taratibu. Alafu baadaye unashika kale kaulimi kako unaingiza kwenye sikio. Mwanamke atashtuka. Utasikia oh, we, alafu anakumbatia, macho yatakuwa yamelegea kana kwamba amekula mzizi au amekunywa pombe ya kijijini, kwa sababu raha ambayo atakuwa anaipata haielezeki. Kwa hiyo unashika nani ulimi wako unaingiza kwenye sikio, unakuwa unapandisha unashusha, unapandisha, afu pengine unang'ata sikio kidogo, utafanya demu pengine atashtuka, atakukumbatia. Kwa wanaume ambao wanajua kuandaa, na hakika mwanamke hawezi kutoka au hawezi kumsaliti mpenzi wake kwa sababu anakumbuka yale mambo ambayo unakuwa unamwandaa. Kwa nini sio zaidi kama ni mwanaume lijari ukafuata hii hatua ya kunyonya, yani kuingiza sikio kwenye nani, kushika ulimi kuingiza kwenye sikio, itafanya demu wako ahisi raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya hicho kitu. Nafikiri hata kwenye makala unaiona hiyo hatua. Pia hatua nyingine, shingo. Hii shingo yani unasogeza mdomo wako au pua yako, unakuwa unapumulia kwenye shingo yake taratibu. Unatumia pia ulimi. Yani unatumia ulimi, unakuwa unashuka mpaka kwenye shingo taratibu mpaka kwenye nani kifua chake. Unapandisha tena. Demu atapagawa. Utasikia anasema, "Ah baby, ninamuweka taratibu." Kwa sababu anasikia raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hicho kitu. Yani unashika ulimi, unaingiza, unapitisha kwenye shingo taratibu, unapitisha kwenye shingo taratibu. Itafanya demu aanze kusikia raha zaidi. Itafanya demu hata uteute wa nyege wote utaisha. Kwa hiyo ukiwa unataka kumwandaa vizuri demu, fanya hivi vitu ili demu wako aweze kumwaga haraka zaidi, kwa sababu wanaume wengi unakuta wana kasoro, oh, si mpenzi wangu anifikishi kileleni. Sasa tumekusogezea hizi manani hii mada ya kumwandaa demu wako ili aweze kukojoa vizuri haraka. Kwa hiyo ni vizuri kutumia hii mbinu ya kunyonya shingo taratibu, alafu unakuwa kama vile unapumulia pale kwenye shingo, itafanya hata demu kupumua kwa pupa. Utakuwa unamsikia yaani kwa sababu raha ambayo anaipata haielezeki zaidi. Pia hatua nyingine, kisimi. Hiki kisimi ni sehemu nzuri sana kabisa kumwandaa demu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukachezea kisimi taratibu, lakini hakikisha vidole vyako visiwe vina maji maji. Yaani viwe vina maji maji, kwa sababu visipokuwa na maji maji demu hawatapata raha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kidole chako kio kina uteute, alafu unakuwa unasugua taratibu unapandisha juu, unasugua taratibu unapandisha juu, demu atapata raha. He, he, he. Yaani uteute wa nyege wote, yaani nyege ambazo ziko kwenye mwili wake wote utaisha, na ni rahisi kabisa kumwaga kwa Sababu unapokuwa unasugua kidispo nani kisimi utamfanya demu aanze kusisimuka, yani kana kwamba ana ugonjwa wa degedege, atapandika, atashusha, atarukaruka kwa sababu anapata raha zaidi na zaidi. Pia baada ya kushika kisimi vizuri, chezea hata G-spot taratibu, chezea G-spot, unampa maneno matamu, itafanya demu hata yani asijue unaongea nini, kwa sababu atakuwa anahisi raha zaidi. Pia sehemu nyingine, kichwa. Hiki kichwa ni sehemu ambayo baadhi ya wanawake wanahisia zaidi. Hiki kichwa unashika kichwa chake unakuwa unachezea nywele taratibu, afu kana kwamba unasuka taratibu, nitafanya demu aanze kupagawa. Kama asipokubaka hiyo umeshamwandaa hivi, kama asipokubaka basi huyo demu amekeketwa. Lakini hata kama amekeketwa, ukimchezea hivi demu lazima hata kuheshimu, hata kwa marafiki zake atasema da, ni kuna baharia nilimpata, anajua aliniandaa vizuri mpaka nikahisi niko sehemu nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya haya mambo mpaka demu akaanza kusikia raha zaidi kabla ya kufanya tendo la ndoa. Pia sehemu nyingine ya kuweza kumfanya demu aweze kusisimka zaidi, nyayo. Hii nyayo, kuna wanawake wengine ambao wananyege zaidi katika nyayo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama wewe ni mwanamume sahihi au mwanaume rijali ili uweze kumwandaa demu wako, na mwisho wa siku demu akalizika zaidi na ukafanya naye tendo la ndoa, anza kuchezea nyayo taratibu. Chezea nyayo taratibu, unasugua taratibu unapandisha, unasugua taratibu unapandisha. Demu ataanza kutetemeka kwa sababu kuna hisia fulani zitamuingia kwenye uke yake na ule uteute wote wa nyege wote utaisha. Ataanza kuambia baby, ingiza, ingiza bwana, nimechoka, naomba uingize. Yani kwa sababu anasikia raha zaidi. Yani kama ukichelewa anakwambia atashika dudu lako, ataingiza kwenye uke kwa sababu atakuwa na nyege nyingi sana, kwa sababu nyege zote umezihifadhi pale kwenye kitumbua chake. Kwa hiyo lazima atakumbatia kwa nguvu, na mwisho wa siku ataingiza dudu lako mpaka kwenye kitumbua, na hapo utaanza kumshughulikia vilivyo. Hakikisha unapokuwa unamsugua taratibu nani uke wake, usiwe papara, usiwe na papara bwana. Mwanaume lijali sana papara. Yaani unakuwa unatomba taratibu alafu unapumzika, unatoma taratibu unapumzika taratibu. Itafanya demu aanze kupagawa zaidi. Na jinsi ulivyomwandaa ni lazima tu amwage mapema, kwa sababu zile hisia zimekuwa nyingi zaidi, na atakuwa anakukumbatia kwa nguvu zaidi. Hakikisha usitumie staili za baba na mama, kwa sababu mwanaume lijali, usitumie staili za baba na mama. Hizi staili za baba na mama ni vigumu sana kumridhisha mwanamke, kwa sababu wanawake wengi ni mara nyingi sasa hivi wanatembea na wanaume tofauti tofauti, na wanaume tofauti tofauti sio kwamba wote wana kiungo kama chako. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wana dudu kubwa, kuna wanaume ambao wana dudu ndogo, kuna wanaume wana dudu za kati. Kwa hiyo hata kama una dudu la kawaida, jitahidi usitumie staili ya baba na mama. Tumia staili ambazo zitaweza kumvunja, kumtegua walau kiungo mara moja. Itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na atatamani kuwa na wewe katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi au baada ya kumwandaa hivi vyote ambavyo tumekusogezea katika makala zetu, uweze kuweza kuzifahamu, na mwisho wa siku demu wako aweze kufurahia tendo la ndoa. Na mwisho wa siku demu wako atakuwa anafurahia unapokuwa unampampa, unasikia raha zaidi. Ikiwezekana unamweka staili ya mbuzi kagoma. Hii staili ya mbuzi kagoma itafanya demu wako aweze kusisimka zaidi. Hakikisha pia unashika mikono vizuri, kwa sababu unapokuwa unapampa umemshika staili ya mbuzi kagoma, itafanya mwanamke aweze kukumbatia zaidi. Ah, baby, nakupenda. Yani hayo maneno ndiyo yatatoka. Nakupenda, sitokusaliti. Unakuwa unaendelea kupampu dume bwana. Huyo ndo dume. Unapampu taratibu. Unapampu bila stress. Unapampu. Jitahidi pia uhakikisha huna simu, kwa sababu watu wengi wanakosea, unakuta huko kuna pampu afu una simu. Hapana, hakikisha kama ni mwanaume lijali, umeshamwandaa demu wako vizuri hivyo, hakikisha hauna simu. Alafu unaanza shughuli taratibu, shughuli pevu ya kitandani. Una pampu taratibu, unasahau kama una simu. Simu ikiwezekana zima. Simu ikiwezekana zima kabisa. Kama una gazeti la sio la nini, weka pembeni kabisa. Ikiwezekana zima hata TV ili upampo vizuri kabisa. Yaani upampo mpaka demu akuheshimu. Na jinsi ulivyomwandaa vile, demu atakuheshimu na ni rahisi kabisa kumwaga haraka. Kwa hiyo ni vizuri tumekusogezea uweze kufahamu hii makala yetu ili uweze kumwandaa demu wako na demu wako aweze kukuheshimu kabisa mbele ya watu, waseme da, leo nimekutana na baharia au mwamba ambaye anajua kuandaa vizuri na ambaye anajua kutomba vizuri. Kwa hiyo tumekusogezea vizuri uweze kufahamu, na mwisho wa siku nani demu wako akuheshimu vizuri jinsi ulivyomwandaa hizi hatua.
Ambazo tumekusogezea hapa katika makala yetu, umwandae vizuri, mwisho wa siku umpampu vizuri demu aweze kupagawa na wewe, yanaweza kuheshimu da, leo nimefanya show na Isaac, leo nimefanya show na Fenki, leo nimefanya show na David, leo nimefanya show na nani yule ambao unamfahamu wewe ambao unanisikiliza. Demu utapomwandaa vizuri kama hivi inavyojielezea makala yetu, demu wako atatosheka, hata kama hauna nguvu za kiume ambavyo unadai kuwa unawahi kufika kileleni, lakini ukimwandaa hivi demu, hakikisha unamwandaa hizi hatua ambazo tumesema, na mwisho wa siku demu wako atakuheshimu sana. Kwa hiyo tumekusogezea makala yetu, usikilize vizuri na pia usome vizuri, na mwisho wa siku ukiwa unafanya tendo la ndoa na demu wako au na mke wako, nani mke wako aweze kuridhika au demu wako aweze kuridhika, hata aende kusema kwa marafiki zake aseme da, leo nimefanya vizuri, leo amejua nani mume wangu au mpenzi wangu anajua kuniandaa vizuri. Na asante kwa kunisikiliza, na pia usikose kufuatia makala zetu hapa hapa Double Life. Asante. Leo katika kipindi chetu cha mahaba tumekusogezea njia 10 za kumwandaa demu wako. Hakikisha kama ni baharia mzuri unafahamu hizi njia 10 ambazo utafanya demu wako aweze kufurahia tendo la ndoa, aweze kufurahia mapenzi. Kwa hiyo tumekusogezea hizi njia 10 za kumwandaa demu wako kabla ya kuingiza mwogo wako, ili demu wako aweze kufurahia kufanya tendo la ndoa na aweze kusikia harufu ya nyege, kwa sababu mwanamke ukimwandaa vizuri kabisa lazima utasikia harufu ya nyege. Kwa hiyo tumekusogezea hizi njia 10 ambazo ni sahihi kuzifahamu katika makala yetu hii ya njia 10 za kumwandaa demu wako. Njia ya kwanza kabisa, hakikisha unakuwa mbunifu zaidi. So unakurupuka kama kuku, yani usifanane kama kuku. Kuku akitaka kufanya tendo la ndoa anakurupuka. Kwa hiyo tumekusogezea hizi njia za mahaba ambazo zitamfanya demu wako umwandae vizuri ipasavyo, na mwisho wa siku demu aweze kufurahia. Jitahidi kabisa unashika chuchu kwa kama makala inavyosema, jitahidi kabisa unashika chuchu kwa vidole vitatu, unashika taratibu na papasa, ili unafanya mwanamke anapagawa, unaona macho mpaka yanarudi ndani, yani unampapasa kweli kweli mpaka demu anasema da, yani anashindwa hata kuongea kwa yuko wapi. Unamlaza, unampapasa chuchu taratibu taratibu, afu unasugua kile kichuchu taratibu, unashika hata nani mdomo wako, unaanza kunyonya kama mtoto. Ikiwezekana unaweza kujibadilisha ukawa mtoto, kwa sababu raha ambayo ataipata yule demu itamfanya apagawe, kwa sababu jinsi utakapokuwa unanyonya chuchu itamfanya mwanamke hata sehemu zake za asili ziweze kutoka uteute wa nyege. Kwa hiyo mwanamke ataanza kupagawa zaidi, ataanza kurahisi, yani ataanza kuhisi yuko peponi kwa sababu ya raha ambazo anapata. Yani itamfanya mwanamke ahisi kwa ni mwanaume lijari, ni kidume ambacho kinafahamu nini maana ya kuandaa mapenzi. Kwa hiyo hata ukiingiza uume wako au muogo wako itafanya mwanamke ahisi la zaidi. Yani utasikia anasema ah, tamu, kwa sababu anasikia raha zaidi jinsi unavyokuwa unamwandaa demu wako. Hatua ya pili, anza kuchezea makalio. Lakini kuna wanawake fulani hivyo unakuta hawana makalio, yani wana sehemu tu ya kawaida, lakini kwa wale wanazungumza hapa, kwa wale wanawake ambao wana makalio makubwa, hapa ni sehemu sahihi, kwa sababu unakuwa unachezea yale makalio taratibu na binya binya taratibu, itafanya mwanamke aanze kupagawa. Oh, ah, yani kabla hujaingiza nani mwogo wako, utafanya mwanamke aanze kuhisi raha zaidi. Ah, tamu baby, naomba uniingize, nasikia raha. Ni kwa sababu ya kumwandaa vizuri. Yani hakikisha unachezea makalio vizuri, hata kama ni mwanamke hana makalio, unachezea yale makalio alionayo taratibu, unamchezesha taratibu, unashika yale makalio yako, unashuka taratibu na mikono yako taratibu mpaka kwenye mapaja, unakuwa unapandisha, unashuka, unapandisha, unashuka. Demu atahisi raha zaidi na anaweza kukutaja kwa marafiki zake kuwa wewe ni mwanaume mzuri wa kuandaa demu mpaka anahisi raha zaidi. Kwa hiyo ni mwanaume lijali. Nafikiri uweze kufahamu kabisa kuwa hatua ya pili ni kushika.